Maswali Sheikh. Tamam. Swali toka ndani asema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, nikisikia Qurani nyumbani na huku nafatiliza au saa nyingine husikia tu, yaani amesikia Qurani kuisikiliza kufuatiliza, huwa kuna thawabu zake kama mtu aliyesoma binafsi? Shukran.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba Muislamu akiwa nyumbani, hasa labda wakina mama, akiwa anasikiliza Qur'ani ima katika idhaatul Qur'ani au ameweka kanda au CD, ikiwa ameweka nia ya kusikiliza Qur'ani, yeye atapata thawabu. Haya mambo ndugu zangu huwa yanaendana na nia. Huko nyumbani unapika, weka nia, huko unapika katika ibada, na vile vile weka nia ya kusikiliza Qur'ani katika musajjala. Ukiweka nia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu. Lakini thawabu za kusikiliza Qur'ani na yule mwenye kusoma mwenyewe, thawabu ni tofauti. Huyu mwenye kusoma anapata zaidi na yule mwenye kusikiliza anapata chini ya hapo. Wallahu a'lam.
Swali asema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mfano, nimemwoa mke wangu akiwa huyo bibi ana mtoto ambaye sio mtoto wangu, lakini nikamlea kama wangu, kisha baadaye tukakosana mimi na mke wangu, ikatokea tukawachana yani. Je, nikikata kumshughulikia tena huyu mtoto nitakuwa na makosa? Shukran. Yeye amlea mtoto ambaye si wake, kama kumsaidia baada ya talaka,
Baada ya mke wake kuachana
kuachana na mtoto ni yule wa bibi, bibi akiwacha kumsaidia. Naam.
ni kwamba kama alivyouliza muulizaji, lakini mwanamume huyo kaoa mke ambaye ana mtoto. Sasa wakati unamsaidia mtoto wa mke wako, wewe upo unafanya ibada, unapata thawabu. Sasa yametokea kutokea ukaachana na mke wako, kakadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyu mtoto bado yupo chini ya, kuna huduma ambazo anazipata kutoka kwako, isiwe sababu ya kuachana na mama yake na wewe ukamfanyia muqataa. Ikiwa uwezo unao, Muislamu endelee unamfanyia wema. Sio sababu umeachana na mama yake ndio na huyu na yeye unakuwa unamtenga huduma ambazo labda alikuwa anasoma, school fees ni kwako, sasa hamna tena. Sio miongoni mwa sifa za waumini. Muumini hata kama amefanyiwa ubaya na mtu fulani, hawezi akafanya na yeye ubaya kwa kitu kingine. Kwa hiyo nasiha, Muislamu akifikwa na hiyo hali asiache kumhudumia yule mtoto. Labda ikiwa mama yake atasema kwamba kwa sababu umeniacha mimi sitaki tena huduma hata kwa mtoto wangu, hapo sawa. Lakini kama yule mtoto bado anahitaji huduma zako wewe baba wa kambo, basi wewe Muislamu usikati hiyo hali, na malipo utayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pia kuna ombi kutoka ndani kwa banati zetu au dada zetu, wana mgonjwa wao watakaomwombea baada ya darsa inshallah. Tayeb, assalamu alaikum. Shukran ustadh. Naomba kujua kuhusu sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mauti alisema, hakika mauti yana uchungu, kwa hivyo waumini wataonja uchungu huo, sababu watu wasema kila mtu ataonja uchungu huo, sakaratul maut.
Ni kwamba ni kweli, inna lilmauti la sakarati, mauti, mtu akiwa kwenye sakarati mauti kuna uchungu ambao unapatikana.
Na uchungu huo hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliusikia. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia uchungu wa sakarati mauti, yani kilevi kile cha mauti, itakuwaje asiyekuwa mtume? Imefikia kutokana na sakarati mauti, jasho zinabubujika katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha anachukua kitambaa anakiweka kwenye maji, kitambaa kina maji kimeroa, anakiweka katika mwili wa Mtume. Yani kwa kabla ya dakika kile kitambaa kimekauka kutokana na sakarati mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye sakarati mauti, huku anasema ummati as-sala, ummati as-sala, ummati wangu msiachi swala, ummati wangu msiachi swala, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, swala swala na hao wanawake mnaowamiliki hao waumini, swala swala na hao wanawake mnaowamiliki. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama yani anakata roho, iko anatoa usia Waislamu, swala, Waislamu wenye wake wawekeni wake zenu katika mstari. Kwa hiyo uchungu wa kutolewa nafsi, ndugu zangu katika imani, upo, na kwa ambao walikuwa na madhambi, basi ule uchungu utakuwa ni mkali sana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wanaziati gharqa wanashitati nashta, wale makafiri kwenye sakarati mauti uchungu utakuwa ni mkali sana wakati wanatolewa nafsi roho zao na malaika. Lakini kwa waumini watasikia uchungu, lakini patakuwa kuna unafuu. Yani nafsi ya mu'min namna inavyotolewa, alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani ni mfano wa tone la maji. Yani tone la maji namna linavyoshuka katika chombo, yani linashuka taratibu hadi hatua ya mwisho ya kutoka. Na vile nafsi ya mu'min ndivyo itavyotoka. Lakini pamoja na kutolewa kwa utaratibu, lakini ni lazima atasikia uchungu. Ndio inafika baadhi ya watu kutokana na sakarati mauti, tunamuona kwamba ndugu yetu hali yake sio nzuri, tunamwambia la, sema la ilaha illa Allah, wala hawaelewi mnachosema nini. Allahu akbar, sema la ilaha illa Allah, anatoa macho tu. Ndio anaeleza Ibn al-Qayyim rahimahullah, watu waliotangulia, mtu anamwambia aseme la ilaha illa Allah, huyu mgonjwa anawaambia wale wanaomwambia aseme la ilaha illa Allah, yeye anajibu anawaambia, hebu nionyeshe njia ya kuelekea baa. Sema la ilaha illa Allah, yeye anasema nionyeshe njia kuelekea baa. Kwa sababu gani? Aliishi katika hiyo hali. Lakini mu'min ukiishi katika ibada, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Ikiwa ulimi ni mzito, basi hata kwa ishara utanyosha kidole. Kwa hiyo uchungu wa sakarati mauti utakuwepo kwa muumini, atauhisi, lakini itakuwa ni tofauti na yule ambaye atakuwa na madhambi mengi. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie sakarati mauti kwetu iwe nyepesi.
Pia katika neema za la ilaha illallah wakati wa sakarati al-maut, la ilaha illallah ukitoa hata utingishe ulimi kama harufu nyingine unavyotoa, hii ni neema kubwa, alhamdulillah. Sheikh ametukumbusha mengi na sisi tukumbushane. Ramadhani mimi shawadia tena, Ramadhani iko mlangoni inshallah. Mungu atufikishe na tulirishe inshallah. Sisi tulioko hapa na dada zetu walioko ndani, je, mko tayari kama kila mwaka kuwafuturisha ndugu zenu? Jazakumullah khair, ma kasartu. Na nyinyi mlioko hapa ongezaneni, sote tuwe wengi. Jazakumullah khair. Kuna maswali mengine?
Ipo swali.
Tafadhali.
Sheikh, ikiwa kuna mtu aliachana na mkewe na Watoto hakuwashughulikia kutoka utotoni. Wale watoto wamesaidiwa na yule mama yao mpaka kufika hali ya kuolewa. Kile ikifika wakati wa kuolewa, kukija mtu baba akishauriwa yuwakataa.
Ambaye sio baba yangu.
Je, yule mama akichukua amri mwenyewe kumwozesha yule binti kuna hukumu yoyote?
Ni kwamba anaeleza ndugu yetu kwamba kuna baadhi ya wanamume wameoa alafu wakaachana na wake zao. Sasa wale watoto wamefikia hatua ya kuolewa, baba akiambiwa anakataa, na hili ni kosa baadhi ya wanamume wanalifanya. Kwanza kile kitendo cha kumtelekeza mke pamoja na watoto, hii ni dhulma, haifai, ni dhulma, dhambi mtu unapata. Alafu binti kisha fikia umri wa kuolewa, amepatikana mchumba, wewe baba unapewa taarifa, unasema mimi sitaki, siozeshi. Jambo hili likijitokeza ni kwamba yule mama yule atakwenda kwa ndugu wa baba mwenye mtoto, ami yake. Yule ami atalishughulikia hilo swala. Ikiwa ami yao familia haitaki, kwa maana imewatenga, ni kwamba yule mama ataenda kwa kadhi. Ikiwa sehemu aliyopo hakuna kadhi, kuna shekhe wa msikiti, yule shekhe atachukua majukumu ya kumwezesha.
Sio ndugu zake mama wa kiume.
Ikiwa labda na mashekhe na nini hawapo, basi ndio upande wa mama utachukua hiyo nafasi.
Swali lingine
Inshallah. Naam.
kuhusu zaka ambayo tuitoa, yani kwa mfano mimi nina nyumba yangu, napata kodi kwenye ile nyumba, lakini ile kodi mimi naitumia karibu yote kwa school fees za watoto ama kwa matumizi kulingana na hali yetu ya maisha. Je, mimi nataka na kutoa ngapi kila ile mwaka ikiclock? Yani kila mwaka ukifika kuna ile kiwango cha kutoa. Kuithaminisha ile nyumba kutoka mwanzo ilivyojengwa ama kwa thamani ya sasa ilivyo ndio tolea zaka
Ni kwamba zaka ya majumba, yani mahesabu hayapigwi kutokana na thamani ya ile nyumba ulivyojenga hadi kukamilika. Hapana. Ikiwa ni nyumba imeandaliwa kwa sababu ya biashara, kwa hiyo itakuwa ni thamani ya ile pesa inayopatikana kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima, na ikiwa imetumika
Sasa yategemea hii nyumba ambayo umeipangisha ni kwa sababu ya biashara rasmi au ni kwa sababu ya matumizi yako wewe binafsi. Ikiwa ni kwa sababu ya matumizi yako binafsi, ni kwamba hakuna zaka. Ikiwa una nyumba wewe unaishi, alafu una nyingine ni kwa sababu ya biashara tu, hiyo ya biashara ndio unaipigia mahesabu.
ambayo ni ngapi
Sasa unaangalia wewe unapata kiasi gani kwa mwaka, umeshaona, na unapiga mahesabu.
kwa mwaka mzima?
Je, hii pesa imefikia kiasi gani? Maanake ili wewe ufikie katika hatua ya kutoa zaka lazima utimize kiwango. Yawezekana wewe ukawa na nyumba unapangisha, una nyumba yako ya kuishi na familia, na una nyumba labda ina vyumba vitatu, vyumba vinne. Kila ukipata kodi unaitumia ile pesa, pesa haiwekwi, haiwekeki, ni ndogo. Zaka yake inakuwa ni mtihani. Lakini ikiwa kama pesa inapatikana unaweka hapo, unapiga mahesabu. Wanaeleza wanachuoni kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kiwango cha Muislamu kufikia hatua ya kutoa zaka yatakiwa awe anamiliki sawasawa na gramu 83 za dhahabu. Wanachuoni wa kisasa wengine wanasema 79 dhahabu iliyokuwa safi. Sasa zile gramu 79 au 83 unaenda kwa sonara, unamuuliza mfano kwa bei ya Riyadh, gramu 83 inalingana na riali ngapi? Akikutajia kile kiwango, mfano labda tuchukue labda riali 10,000 mfano.
Kwa wewe unapata zaidi ya 10,000, wewe unastahiki kutoa zaka. Ikiwa ni chini ya hapo, wewe huingii katika hukumu ya kutoa zaka. Tumeelewa Sheikh?
Swali.
Imepitiwa na mwaka.
Kuna swali jamani?
Hiyo imepitiwa na mwaka, yani hala alaiha alhawl.
Na sharti lingine hilo imepitwa na mwaka.
Kuna swali?
Katika hii darsa ambayo tumekumbushana ndugu zangu, kuna nukta ya mwisho. Muislamu ambaye yupo na mke hapa duniani, wewe mwenye mke ukitangulia kufa akabaki mke wako, mke wako akaolewa na rafiki yako, kisha mke wako akafa, siku ya kiyama hamtokuwa pamoja, atakuwa ni mke wa rafiki yako. Ili mke wako mama watoto muwe pamoja peponi, umwambie ukitangulia kufa asiolewe. Akiolewa tu na Sheikh Bujra basi ni wa kwake. Allahu Akbar. Na ndio baadhi ya masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiambiwa wake zao. Mfano Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alimwambia mke wake Naila radhiallahu anha, walikuwa wanapendana mke na mume, kwamba nakuomba kwa ajili ya Allah, nikifa kabla yako basi usiolewi ili tuwe pamoja peponi. Na kuna wengine maswahaba waliwaambia wake zao hivyo, lakini wake wakashindwa, kukuta mtu akaolewa zaidi ya mara tatu. Mwisho. Kwa hiyo mke mmependana duniani, mmeishi vizuri, mmezaa nini, mnataka muwe pamoja peponi, basi mwambie hilo. Lakini akiolewa atakuwa ni wa yule aliyemuoa. Wallahu a'lam.
Kuna swali? Swali. Tafadhali.
Naam.
Sheikh, katika kusaidia kujenga msikiti ama kuuvivia msikiti na kuweka mahali ambapo kuweka kisima cha maji, daraja zake ni vipi?
Mbele anataka kutoa swali.
Ni kwamba masala ya kujenga msikiti au kufanya ukarabati kwenye msikiti na kutengeneza kisima, kwa kweli kwanza vyote ni miongoni mwa sadaqatun jaria, na huwa thawabu zinapishana kutokana na umuhimu wa sehemu yenyewe. Ikiwa ni sehemu kuna haja zaidi ya kisima na misikiti ipo, alafu na wewe ukatengeneza msikiti mwingine, yule wa kisima itakuwa ni zaidi, kwa sababu haja ya watu ni zaidi ya kisima kuliko msikiti. Na ikiwa maji yapo halafu watu wana haja ya msikiti, au kuna msikiti wa zamani atakiwa uvunjwe utengenezwe mwingine, halafu na wewe wataka kuongeza kisima cha pili, ni kwamba kujenga msikiti hiyo sehemu ni kwamba kuna haja zaidi na malipo yanakuwa ni makubwa kuliko kuweka kisima. Kwa hiyo thawabu zinapishana kutokana na sehemu yenyewe.
Na uhitaji wa
Naam.
Jazakallahu khair. Kuna mwenye swali jamaa? Tafadhali.
Naam.
Salam.
Salamu.
Ni kwamba niko na jirani yangu. Sasa baadaye yule jirani nikapata fununu kwamba ameritadi. Natakana niamiliane naye vipi? Ama kwa mfano aje kwangu aniombe haja fulani, kwangu maji yamegoma, nisaidie na maji, nikimnyima nitakuwa nimekosa murtad.
Ni kwamba Muislamu akifikwa na mtihani kama huo, jirani yake ameritadi, namna ya kufanya naye muamala ni kwamba wewe Muislamu uwe ni kudwa, kwa maana umfanyie muamala uliokuwa mzuri. Ikiwa kwake labda maji yamekata, sasa akija kwako anakuomba maji, usimnyimi maji. Usimnyimi maji, mpe maji, na hata ikiwezekana mwambie wewe nenda nyumbani, mimi nitamwambia mfanyakazi au nitamwambia kijana wangu atakuletea nyumbani kwako, ili muamala uwe mzuri. Huenda kwa rehema ya Allah akaingiliwa na kitu fulani akarejea katika haki. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Hapa nakamilisha kwa siku hiyo kutoka ndani swali yasema habari ya kusikia Qurani. Tamam. Asema kuna baadhi ya mashekh wasema kuwa ukisikia Qurani haina athari hata ukiwasha kwenye nyumba, yani TV au CD au radio, tape recorder, haina athari.
Haya maneno yapo yanasemwa, lakini kauli iliyokuwa sahihi ya wanachuoni ni kwamba Qur'ani mtu akiweka kwenye TV, kwenye redio, kwenye simu, ni kwamba athari ipo. Kuna unafuu, athari inapatikana kwa mtu akiweka Qur'ani au akisikiliza kwa kutumia vyombo vya kisasa, ni kwamba athari inapatikana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo hiyo kauli ya kusema kwamba haina athari, lakini haina nguvu. Kauli yenye nguvu ni kwamba athari inapatikana. Wallahu a'lam.
Haya, wewe umesema habari ya mume akifa mwombe mke wake usioe, usiolewe. Sasa hii swali paka ndani kwa wanawake, asema je, mke akifa mwanzo amwambie mume wake usioe tena?
Allah.
Banat Hawa.
Ni kwamba siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, labda kuna mama zetu, dada zetu wana wivu. Yani afadhali mume wake amwambie jambo lolote, lakini asimwambie mambo ya mathna, yani kuongeza mke, yani watakosana kabisa. Na haya ni mambo ya kimaumbile. Mwanamke hawezi kuna vitu ambavyo ni vya kimaumbile. Halafu na katika upande wa sheria kuna baadhi ya mambo ambayo wanawake huwa wanakosea. Ni kwamba mwanamke wa Kiislamu unapochumbiwa, mtu anataka kukuoa, ikiwa moyo wako hauwezi kuvumilia mke mwenza, yani muwe wawili, unaruhusiwa kumwambia ambaye ndio mume wako mtarajiwa ya kwamba utaponioa usiongezi mke wa pili. Hili ni sharti ambalo mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuliweka. Akisema kwamba mume wangu usiongezi mke wa pili nikiwa hai kwa sababu siwezi nikavumilia, hili sharti upande wa sheria linakubalika. Kwa hiyo ataishi, ikiwa mke atatangulia kufa, hapo mwanamume ndio anaruhusiwa kuongeza mke wa pili. Lakini dada zetu ni kwamba wanaolewa, hawakuweka hilo sharti. Sasa mume yuko na uwezo, anataka kuongeza mke wa pili, mke wa kwanza inakuwa ni vurugu ndani ya nyumba. Nyinyi wanamume wa Kiswahili hamridhiki, hamtosheki, tamaa tu, kwani umekosa nini kwangu? Mambo yanakuwa mengi. Sasa mwanamke akitangulia kufa kabla ya mume, ni kwamba sheria haimruhusu mwanamke kumwambia mume wake ya kwamba asioe mke wa pili au asioe baada yake. Ni kwamba hana hiyo nafasi. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, Muislamu atakayeingia peponi, kima cha chini ni kwamba mwanamume atakayeingia peponi atakuwa na wanawake 72. Mwanamume mmoja peponi atakuwa na wanawake 72. Kwa hiyo usifikiri ni wewe peke yako, Mama Abdallah tu, watakuwepo wengine huko, wakina Bi Khadija, Bi Mariam, wengine wakina Hurul Aini na wengineo. Na uzuri wa akhera, wivu unakuwa hamna. Maanake kuna baadhi ya wanawake anasema, yani nikiona mume wangu ameoa alafu ameingia katika chumba cha bi mdogo amefunga mlango alafu mimi nimelala peke yangu, kwa kweli siwezi nikapata usingizi. Lakini akhera itakuwa hamna, wivu utaondoka, chuki itakuwa hamna, watu watakuwa wanapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai mwanamke kumwambia Mume ya kwamba akifa asioe mwanamke mwingine. Wallahu a'lam. Yeah.
Kuna swali muhimu la hakika yani. Ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, na ndugu yao watatu ni ndugu yao kwa mama. Sasa yule mama alikuwa anasema na mali ama na property huku, wale wawili ambao kwa baba na mama wako Afrika, huyu ndugu yao kwa mama yuko hapa. Sasa wale waliokuwa Kenya, mama yao mama shafariki na wale washafariki. Huyu aliokuwa hapa akirithi ile mali ana haki ya kuwapa watoto wale ndugu zake ama hairuhusiwi?
Wale ndugu zake wawili
Wawili yani. Na mali ni ya mama,
kabla ya mama kufariki, hao ndugu zake wawili walikuwa walishapata watoto.
wana watoto wao.
Ni kwamba katika mirathi kuna kitu wanaita almunasakhat, na unakuta familia nyingi, baadhi ya watu wananyimwa haki zao kwa kutofahamu. Ni kwamba hiyo hali unayoizungumza, hawa ndugu wawili kwa baba na mama na huyu ndugu mmoja wanachangia mama, na mali ni ya mama. Mama kafa kabla mali haijagawiwa, na hawa ndugu wawili wapo na watoto, wakifa mali haijagawiwa. Sasa huyu aliyebakia mmoja huyu akiwa na fikra sasa nyumba iuzwe, ni kwamba kwenye mirathi itabidi fungo za wale ndugu wawili litolewe, alafu warithi watoto wao. Ndio munasakhati, yani inatoka kwa huyu inakuja kwa huyu.
Kwa hivyo na ikiwa huyu waliobakia ni ndugu yao kwa mama, lakini mali ni ya babake huyu,
Mali ni ya baba huyu mmoja.
ya sio baba ya wale wawili waliokuwa
Ni kwamba wale wawili hawamo warithi, hawapati kitu.
hawapati kitu.
Jazakallah khair, Mungu awabariki inshallah. Nadhani ni darsa mwisho, sio safiri. Tumwombe Mungu na yeye atuombe Mungu inshallah. Ana safari kwenda Tanzania kwa juhudi hizi hizi. Juhudi hizi hizi anazofanya Sheikh, sisi sote tupasa tuzifanye. Hatujui kuzungumza maneno ya dini, hatujui kuelewa, tulete watu wasikie maneno ya dini. Tufanyeni bidii tulete watu, ndugu zangu, jazakumullah khair. Wallahi kila tukiona watu wamekuwa kidogo, jambo la sikitisha sana. Habari ya misahafu nakumbusha tena, habari ya misahafu inshallah itatokea. Kutoka Dammam tumepata watu 6 tu waliomba misahafu. Kutoka Riyadh karibu watu 200 au karibu kartun 200 zimeomba kutoka Riyadh. Watu wa Riyadh wana bidii kuliko sisi. Sisi hatutaki kupeleka misahafu nyumbani watu wakafaidika, sisi tukawa sababu. Hatutaki hiyo. Misahafu inshallah iko tayari karibu. Lakini kuna ndugu yetu mmoja aitwa Ibrahim na wengine misahafu iko tayari, waende wakapokea Kenya. Barakallahu fikum. Muombe mgonjwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin بعزتك وجلالك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز لمن عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، لا ملجأ منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، بعزتك وجلالك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة العذاب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة العذاب. اللهم ارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا النظر إلى وجهك الكريم بعزتك وجلالك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, nimesahau jambo moja. Jazakumullah khair. Ziko vitabu za dini lakini za Kiarabu, kila sampuli ya vitabu. Anayetaka ayaandikishe jina lake na mobile yake. Kuna ndugu yetu alitaka vitabu kabla miezi miwili nadhani, lakini alhamdulillah subra yake ilikuwa ni nzuri, na ile ahadi taka kuitimiza nimejaliwa. Mkitaka wekeni majina na mtapata inshallah kitabu chochote cha dini, lakini kwa Kiarabu, hakuna kwa Kiswahili. Barakallahu fikum, Mungu abariki inshallah. Asante.